Yo, what's good everybody? Ni kwamba Harmonize ameweza kumjibu Diamondplatnumz na baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wanamshambulia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii wakisema kwamba ni time ya kwake Diamondplatnumz, na wapo ambao wanasema kwamba hivi Harmonize amekuwa anatembelea kiki I mean upepo wa msanii Diamondplatnumz baada ya Diamondplatnumz kwenda viral, na of course amekuwa ni habari ya mjini, talking town right now, au sio bana? Lakini katika issue ambayo imeweza kumake headline ni kwamba wimbo wake wa Komasava msanii Diamondplatnumz umeweza kufanywa challenge na msanii mkubwa. Tunazungumzia msanii mkubwa duniani ambaye unaweza kumhesabia kama ni msanii namba moja hivi kwa sasa hivi katika generation ya wasanii wa R&B na pop pale nchini Marekani. Unamtaja msanii anaitwa Chris Breezy. You already know guys. Lakini kikubwa ni kwamba baada ya kuchukua time yake kujifunza zile style za Diamondplatnumz ambazo zinasemekana kwamba zimetengenezwa bwana na Mose Iyobo, na yeye kuweza kureact katika wimbo wa Komasava na kupost kupitia ile account, I mean account yake ya TikTok ya Chris Brown, na of course ni kitu ambacho kimekwenda viral na mashabiki wengi wameweza kumvaa Harmonize. Lakini Harmonize amesema kwamba hivi licha ya yote anakubali ngoma yake ya Disconnect kwamba ni wimbo bora wa mapiano kwa mwezi huu wa sita, mwezi wa tano mpaka tunakwenda mwezi wa saba, baada ya kukaa trend katika mitandao mbalimbali kama vile Boomplay na YouTube. Lakini pia kikubwa ambacho akizungumzia ni kuhusu ujio wa ngoma yake na Meek Mill, rapper kutoka pale nchini Marekani. Lakini pia amezungumza of course kwamba kuna wimbo ambao atafanya na Rick Ross. Lakini kuhusu wimbo na Rick Ross, of course tunajua kwamba Rick Ross alizungumza pia kwamba katika wasanii ambao anawakubali kutoka katika I mean, kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, alimtaja msanii Harmonize kwamba ni mmoja kati ya singers ambao anawa appreciate sana kutoka hapa barani Afrika, na huenda ikapelekea kwamba ni opportunity ambayo Harmonize aliitumia kuweza kumshawishi Chris Brown baada ya yeye mwenyewe jamaa kuonyesha kwamba anamwadmire Harmonize, na ikapelekea kwamba wawili hao kuweza kubond na huenda kuna track, kwa sababu Rick Ross alishawahi pia kufanya kazi na Diamondplatnumz, lakini sasa hivi kuna ngoma ambazo huenda zikaja back to back kati ya Meek Mill, Rick Ross pamoja na Harmonize. So let's wait and see tuone kwamba kipi ambacho huenda kikatokea kwa upande wa Harmonize, na ameonyesha pia kwamba ana hasira kupeleka mziki wake global, na pia ametoa kwamba shukrani, amini kuonyesha grateful, amini kuweza kumpongeza bosi wake, ame appreciate hiki ambacho kimetokea baada ya Komasava kuweza kuchezwa na Chris Brown. So kwa mtazamo wako unaonaje kwamba Harmonize amezungumza kinafiki ama kuna kitu ambacho amekitarget? Na je, kwa nini baada ya Diamond kuweza kutrendi na kuzungumziwa, yeye pia ameweza kuja kwenye media na pia kuzungumzia hizo project zake ambazo wapo ambao wanazungumza kwamba zilishafanyika na wapo ambao wanazungumza kwamba kama Harmonize hajakubaliana na situation ambayo inaendelea, kwa sababu mara ya kwanza aliweza kubrag sana kwa wimbo wake wa Single Again ambao anasema kwamba ni wimbo mkubwa sana kuwahi kutokea hapa Tanzania. So guys, bye bye, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia hapo chini kwenye comment section kwamba muonaje. Ni bye bye, see to the next one.